Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa Damu Salama Kanda Mashariki jijini Dar es Salaam umeeleza sababu ya kutofikia malengo ya kukusanya damu kwa asilimia 100 kwa mwaka huu kuwa ni kutokana na hamasa ya wananchi katika suala hilo kuwa dogo. Kaimu meneja wa mpango huo Bwana Ndeonosia Towo ameiambia Kurasa leo kwamba baadhi ya wananchi wameonekana kujitokeza kuchangia damu pale tu wanapokuwa na mgonjwa mwenye kuhitaji kuongezewa damu badala ya kujitokeza kuchangia ili damu ikae hospitalini ikimsubiri mgonjwa mwenye mahitaji.
Huwa tunakuaga na malengo ya 100%. Sasa kama hujafikia 100%, umefikia malengo labda ya 70%, naamini kwamba sio kiasi ambacho kinaridhisha kwa ajili ya wagonjwa wanaohitaji damu kupata damu. Kama unavyoona au kama tunavyowazunguka hapa, unaona kuna baadhi ya ndugu wanakuja kuchangia kwa ajili ya wagonjwa wao, lakini sisi tunatamani mgonjwa anapokuwa hospitalini aweze kupata damu badala ya kungojea ndugu kuja kuchangia.
Nao baadhi ya wananchi ambao leo wamejitokeza kuchangia damu katika ofisi za mpango huo wameiomba jamii kuacha uoga na badala yake kujitokeza kuchangia damu, kwani kufanya hivyo kutamfanya kufahamu maendeleo ya afya yake.
Mimi nafikiri ni wasiwasi tu kwamba labda kuna kitu kingine kinaweza kutokea, lakini mimi nawaomba kwamba wajaribu kuhamasika na kuja kuokoa hata wale wenzetu ambao wanahitaji damu.
Napenda tu kuwasia kwamba ni kitu kizuri kwa sababu kwa kuchangia damu tunashiriki katika kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.